Kwa kazi gani? Uchi wake utakuja kumsaidia nini? Wake kauposti mwenyewe, maana anao mwenyewe. Ni uchi anao mwenyewe.
Hii ni video inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mshiriki wa video ambayo imevuja inayomhusisha aliyekuwa Miss Kinondoni mwaka 2011 na mshiriki wa Miss Tanzania pia katika mwaka huo. So kwenye video huyu ndo ambaye alishirikiana naye kufanya hayo mapenzi ya jinsia moja, na hapa alikuwa anazungumza, na mpaka sasa hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa. Niliona pia waziri alitoa taarifa siku ya jana kwamba ameifikisha taarifa yao polisi. Sasa hapa kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza, na by the way ni vitu ambavyo vinakata kusema kweli, kwa sababu ukisikiliza kuna maneno ambayo anazungumza yanaenda kinyume kabisa na maadili yetu. Sasa nataka usikilize kitu ambacho amekizungumza, na kiukweli kama mamlaka zinaona inabidi tu zichukue hatua stahiki kutokana na hivi vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye hivi video. Anasema aposti Snapchat wanawake wampende wakati yeye ni mwanamke. So nakuwekea hii video usikilize, then utakuja na comment yako hapo niambie utakuwa na mtazamo gani baada ya kusikiliza, na nikukumbushe kusubscribe, turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Tabia mbaya, tabia mbaya. Yaani anataka hiki kizazi cha sasa hivi hichi kipya hichi. Hichi kipya hichi kizazi cha sasa hivi ambacho kimezaliwa. Lazima kimjue. Sasa tatizo kinakujua vibaya. Hichi kizazi kinakujua vibaya. Video nitaka mwenyewe ipo. Wewe video ulisema mwenyewe ikodiwe. Si uko na mtu yako, si uko na mtu nani sijui. Mimi nikaacha video kwenye simu yako. Na nguo zangu timamu nimezivaa. Sijawahi kukaa na ile video kwenye simu yangu hata mara moja. Uchunguzi utafanywa kama ni wa kufanyika, kama sijui na nini, sijui kitakachofanywa sijui. Lakini video umeziposti mwenyewe. Ni tabia yako ya kuposti video mwenyewe, unamtumiaga Mange Kimambi, wewe na hao vichaa wenzako wanaokuchanganya akili, hawana akili kama vile mwenyewe huna akili. Mwisho wa siku unabishana, uchi ni wako ndio unaonekana. Nikwambie tu, mwisho wa siku hao wanaokusapoti uchi una wako. Kumbuka, posti mwenyewe na uchi unaonekana wako. Hawa wanakufanya wao ni chizao. So, tu unaonekana unaona kabisa una akili, ndio wanakutumia zaidi ili akili isije kupotoka, usiwe na akili. Sasa niliposti, aleta ushahidi, mimi ndio niliposti, ushahidi hana. Wewe ndio mtu, yaani wewe unamjua au sio unamsikia? Yeye kitu anacho ushahidi asiposti. Chizi, kila mtu anamjua chizi yule. Yaani mtu yeyote anamjua chizi. Nyinyi mnamuona hapo, unamuona ana akili. Yule chizi haogopi hata kuposti uchi wake yule. Haogopi hata kufanya. Yaani haogopi chochote. Yaani kama maisha yake kwa watoto wake ashainulia mikono, yake mwenyewe hawezi kuyaogopa. Sana mimi niko posti